Muda wangu nikiwa free napenda kusoma ili niongeze kiwango cha elimu nilionayo ili niweze kuwasaidia jamii kulingana na weredi. Kwa hiyo muda wangu mwingi nautumia kusoma, lakini ukitoa muda wangu mwingine wa kusoma ni kukaa na wake zangu, familia yangu, kuwapa furaha, faraja, kutaniana nao, kucheza nao, kula nao chakula cha pamoja, hivyo.
Okay, sawa. Nataka nifahamu hili kuhusu elimu ya mahusiano, na siku hizi za hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana tutakuwa akiyazungumza. Kuna mtangazaji naweza kusema hivyo, Ricardo Momo alifunga ndoa na mwanamke wake mwingine. Yeye akadai ni mwanamke wake wa pili, lakini kwa namna alivyokuja akahojiwa akasema kwamba ameachana pia na mwanamke wake mwingine wa kwanza, na maana ameoa mwanamke mwingine, lakini kukawa kuna ile mabishano yeye na mwanamke wake wakawa kama hawaelewani hivi. Nataka nifahamu hasa ni kwa nini hasa mwanamke anapokuwa ameachwa ama watu wanapokuwa wanatengana, kwa nini kunakuwa na ile kila mmoja ile kutokuridhika? Ile inasababishwa na nini hasa?
Labda kwanza nianze kujibu swali la kwa nini mwanamke anakuwa mbogo mnapoachana. Ndoa nyingi zinapovunjika au mahusiano mengi yanapovunjika, mengi, asilimia zaidi ya 75 wanamume ndio wanawaacha wanawake. Asilimia 25 iliyobaki ndio wanawake wanawaacha wanamume. Na hii inasababishwa na vitu viwili. Cha kwanza, wanawake ni wavumilivu katika shida kuliko wanamume. Kwa hiyo mara nyingi hawawaachi wanamume hata pale wanapoingia kwenye makwaro, vikwazo na maumivu. Wanaweza kuvumilia. Wanamume kwa upande wa pili au jambo la pili, wanamume hawana uwezo wa kuvumilia vikwazo, makwaro, shida na karaha. Jambo hili linawafanya waamini, kwa sababu anatafuta hatafutwi, akiacha atatafuta kingine. Kwa hiyo wanamume wengi wamekuwa na tabia ya kuacha, tofauti na wanawake. Mara nyingi ndio wanaoachwa, sio wanaoacha. Sasa mwanamke ni binadamu. Anapoingia kwenye mahusiano, mwanamke ni tofauti na mwanamume. Mwanamke ili aingie kwenye mahusiano au ndoa, cha kwanza kabisa anaishirikisha akili. Akili ikishakubali ndio moyo unafanya maamuzi. Tofauti na wanamume. Mwanamume kwenye mahusiano anayashirikisha macho kwanza. Si umenielewa? Yaani mwanamume anatamani au anapenda au anafanya maamuzi kwa kutazama
Mtoto wa kiume
mtoto wa kiume. Nayo ni maumbile. Na jicho la mwanamume limeumbiwa kupenda. Yaani akiona tu kapenda. Anaweza akaona jicho tu likamridhisha. Anaweza akaona vidole tu vikamridhisha. Asiangalie tabia, asiangalie alikotoka mwanamke na kadhalika. Mwanamke yuko tofauti. Mwanamke lazima kwanza aishirikishe akili. Kwa sababu mwanamke mpaka apende awe amesikia sana, alafu moyo ujadili kwamba alichokisikia ni sahihi. Ndio maana mwanamke anapenda sana kuambiwa na kupenda na kupenda na kupenda.
achoki ile kuambiwa,
Yaani hata ukikaa naye miaka 20, mimi naye mke wangu sasa na miaka zaidi ya 35 niko naye kwenye ndoa. Lakini ukaa akaniuliza, kwani mume wangu bado unanipenda? Sasa miaka 35 tuko ndoa, alafu ananiuliza bado nampenda? Kama ningekuwa simpendi situngeachana. Manake nini? Manake mwanamke anaamini kwa kusikia, mwanamume anaamini na kwa kuona. Sasa mwanamke anapoingia kwenye mahusiano anaingia mzima mzima, 100%. Anaingia kucha mpaka nywele ya utosi, alafu anamwamini mwanamume kwa asilimia zote. Mwanamke unaweza kumtongoza ukafanya naye mahusiano mara zaidi ya 20 na mipito yote ya kudanganya kwa mkeo anaijua, lakini siku unayomuoa anaamini huna mwanamke mwingine na huwezi kumchiti. Sio, unanielewa? Yaani siku ukisema unamuoa, yeye saa hiyo hiyo anaamini wewe huna mwanamke mwingine na huwezi kumchiti.
anaamini kabisa.
Hana mashaka, japo kuwa yeye ameshachiti na wewe mara kadhaa na anajua. Na kuna siku utakuja umwambie mipito ile ile unayomwambia mkeo wakati uko na yeye, labda gari iliharibika, labda kitu fulani kilitokea nikachelewa kurudi. Yeye ukimwambia hatofikiria kuwa nilikuwa nikimsikia akimwambia hivi mkewe.
Anasema yani itakuwa kweli gari tu iliharibika. Yani hakuamini kama umechiti. Hakuamini kuwa ulikuwa na mahusiano mengine, hakuamini kuwa ulikuwa na mchepuko. So mwanamke akishasikia akajenga tabia ya kuamini, huwa anaingia mzima mzima.
Mzima.
Kwa kuwa mwanamke anaingia mzima mzima kwenye mahusiano, ikatokea mmetokewa na conflict baina yako na yake, ima kwa makosa yako au kwa makosa yake, alafu we mwanamume ukaamua kumwacha, ima kwenye hayo mahusiano au katika ndoa, mwanamke umemjeruhi kwa jeraha kubwa kupita maelezo, kwa sababu anakuwa hajajipanga kuachwa.
Wanakuwa ni wazito.
Yeye anapogombana na wewe kwa yale unayomkera ni kutetea haki yake, sio muachane. Hata akikutamkia kama namna gani, kila mtu ashike zake, ni maneno tu ya mdomo, moyo bado unakuhitaji. Mwanamke ukitaka kujua kachukia na hakutaki tena, huwa anaondoka ye mwenyewe, anatafuta mahala anakaa. Ukishaona mwanamke kaondoka mbali na wewe, jua huyo hana tena hamu na wewe wala mahitaji na wewe. Lakini anasema niache, bado yuko ndani, bado anakupenda, lakini anatetea maslahi ya kile kinachomuumiza. Kwa hiyo wanawake wengi wanafanya reaction kubwa baada ya kuachana na wanaume zao, kwa sababu wanakuwa hawajajipanga kuachana.
Vipi kuhusu wale ambao kwa mfano watu wamekuwa wanasema kwamba mwanamke anaweza kaa umeachana naye lakini still bado akawa anatafuta kukuumiza. Kwa mfano juzi alikuwa anasema Ricardo Momo akawa anazungumza wanamuumiza kupitia labda watoto namna hiyo. Hao inakuwa ni vipi? Inakuwa ndo bado kwa haja move na inakuwaje nyewe?
Anakuumizaje? Hilo swala inabidi litengenezewe maelezo, maana usije ukawa wewe mwenyewe mwanamume ndio mgonjwa, wewe ndio umeacha huku bado unamtaka, kwa sababu wako wanamume pia wanaacha wanawake bado wanawataka. Utaumia mpaka ujute. Usifanye maamuzi ya kuacha bado unapenda. Utaiona dunia chungu, utahisi kifo ni bora kuliko maisha. Hakuna maumivu mabaya katika maisha ya mwanamume kama kuachana na anayempenda. Na hii inaweza kukutokea mara moja katika maisha yako. Yuko mwanamke ukiachana naye utatamani dunia iishe na maisha yaishie pale, msiendelee na maisha, sababu unaona watu wote wanakuangalia wewe na kukucheka.
Hii nimeuliza kwa sababu gani? Juzi wakati Ricardo Momo anaulizwa alisema anaogopa kumkera mwanamke wake ambaye amempa talaka kwa sababu anaamini inawezekana atamuumiza kupitia watoto wake. Na wanasema wanalea mtoto, ile ushikaji, wanakutana, wanafanyaje. Watu wanaamini kwamba mwanamke ukishaachana naye mkikuwa kutana ile, anasema ina maana bado mnapendana. Kuna ukweli kwamba mzakana watu wakaachana afu mnamkaa mnakutana afu mko sawa tu, hata kama mshe kulala kitanda kimoja.
Narudia tena, wapo watu wanamume au wanawake wanatoka katika mahusiano kabla hawajawa na nia ya kutoka kwenye mahusiano. Sababu tu zinawapelekea na kukurupuka kwenye maamuzi, wanatengana katika mahusiano. Yaani wanatengana miili, lakini mioyo bado iko pamoja. Na watu wengi sana wanapasha viporo. Watu wengi sana wanapasha viporo. Yaani mtu kuanza na ex wako upya wala sio kazi ngumu.
Hii kukutana na watoto hii.
Na kuanza na ex upya ni rahisi kuliko kutongoza mwanamke mpya. Yaani kuanza na ex, kuendelea na ex ni rahisi zaidi kuliko kutafuta mwanamke mpya. Sasa wanamume wengi na wanawake wengi wanaoachana katika mazingira ya kukurupuka, mwisho wa siku wanaingia kwenye hilo tatizo la kupasha viporo. Sasa mnaanza kupasha kiporo wakati mlipika fresh. Kwa nini msingeendelea kula fresh, mnaamua kula viporo? Muumize matumbo bure. Kwa hiyo yako hayo, na nilisema mwanzo, mwanamke wakati mwingine unamwacha hajajiandaa. Kwa hasira zako tu au kupata mwanamke mwingine. Unajua mwanamume wakati mwingine anaweza kumwacha mwanamke kwa ajili ya kero za mwanamke akaamua kutafuta mwanamke mwingine. Nataka nikuambie brother na niwaambie vijana, hakuna kosa utafanya kama mwanamume unapoamua kuanzisha mapenzi mapya baada ya kuyaharibu au kuharibika yaliyotoka. Kosa kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa sababu utakuwa unafanya jambo kwa mihemko. Ukija ukigundua kulikuwa na mapungufu katika kutengana kwenu, ukija kugundua, basi utajikuta maamuzi mapya ni mabaya kuliko maamuzi ya mwanzo.
Mwanamke akisema kwamba mimi huyo mtu nimeachana naye mbele za watu, na yeye mwanaume umezungumza kwamba sijampa talaka, na mwanamke anakuja anazungumza yule mwanaume mimi nimemwachana naye miaka kadhaa imepita, Kuna nini hapa ambacho kinaendelea?
Wote wanaficha ukweli. Mwanamume anaweza kuwa anaficha ukweli kwa maslahi yake na mwanamke anaweza kuwa anaficha ukweli kwa maslahi yake. Mkifuatilia mtajua nani mdanganyifu. Kwa sababu kama wote hao wawili wanasema wameachana, mfano ndoa, wameoana kwa ndoa, sikuna talaka. Huyu anayethibitisha kaachwa aonyeshe talaka, na huyu anayethibitisha kaacha aonyeshe talaka. Kwani wote mnasema tu mimi niko naye, mimi nimemwacha? Mbona vyeti vya kuoana vipo, hakuna vyeti vya kuachana? Zipo karatasi na zinazoonyesha kwamba nyinyi mmeachana. Kwa hiyo nataka nikwambie tu ukweli ni kwamba hawasemi ukweli. Mara nyingi watu wengi wanapoachana hawasemi ukweli. Sio tu hawasemi ukweli kama wameachana hawajaachana, hata sababu zinazopelekea watu kuachana mara nyingi huwa hawazisemi ukweli. Watu wanaogopa sana kuexpose sababu zinazowapelekea kuachana.
Wanajua dini, wanasema ni kitu cha kawaida hiki, lakini kuna wale wengine ambao wanakuwa ni wagumu. Unahisi inasababishwa na nini hasa hiyo?
Wacha niseme ukweli bila ya kujali mimi mume na nina wake zaidi ya mmoja. Hisia za kimapenzi alizonazo mwanamke kwa mwanamume ni kubwa zaidi kuliko alizonazo mwanamke kwa mwanamume. Yaani hisia alizonazo mwanamke kwa mwanamume huwa ni kubwa zaidi kuliko hisia alizonazo mwanamume kwa mwanamke. Hilo kwanza unatakiwa ujue. Manake katika balance ya mapenzi wanawake huwa wanapenda zaidi kuliko wanaume. Yaani tafiti iko hivyo. Mwanamke akipenda anapenda zaidi kuliko mwanamume. Mwanamume akipitiliza mapenzi ujue kalishawa dawa. Lakini nomo, mwanamume anapenda 50-50.
It's a balance hapa.
Anapenda 50-50 mwanamume. Anapenda aliyopo ndani na anaangalia cha ziada. Kwa sababu kanuni ya maumbile ya wanamume ni kupenda zaidi ya mwanamke mmoja. Kwa hiyo hata awe na chuma vipi ndani, kuna kitu tu atakiona nje kitamuumiza akili. Kwa hiyo kimapenzi mwanamke kaumbiwa kumpenda yule mwenye mahusiano naye bila ya kujali dini, iwe Uislamu au Kristo, iwe ndoa dini yake inaamrisha wake wengi au mke mmoja, lakini mwanamke huwa ana concentrate kwa yule mwanamume ambaye anafanya naye mahusiano kwa asilimia 99.9. Kutokana na sababu hiyo, mwanamke anapofikia mahala amegombana na mwanamume, anataka kutoka katika ndoa, anaumia sana. Anataka kuvunja mahusiano, anaumia sana, kwa sababu kwa kawaida zima jagi. Kwa sababu kwa kawaida mwanamke siku zote anajiwekeza mapenzi kwa mwanamume kwa 100%. Mwanamume anapeleka mapenzi kwa mwanamke 50-50. Kwa hiyo wanawake wanapofanya reaction, swali lilikuwa reaction au ilikuwa nini?
Ni hivyo hivyo tu.
Kwamba hasira, anafanya maamuzi magumu, anaweza kuleta madhara kwa sababu anakuwa kaumia, bado anapenda. Wewe una shilingi milioni 10. Sawa? Ukinyang'anywa 100,000 upigani?
Lazima uipiganie.
Kwa nini?
Ilikuwa ni chako
Unaipenda. Kwa hiyo mwanamke ana haki hiyo. Sasa mwanamke kuwa na mahusiano na yani mwanamke kumuona mume wake ana mahusiano na mwanamke mwingine inamuumiza. Ndo ukweli.
ulivyo
Yaani mwanamke anaumia kama wanavyoumia watu wengine. Mwanamke anaumia kama anavyoumia mwanamme, na mwanamke anaumia zaidi kwenye mahusiano yanapoteteleka kuliko mwanamme. Kwa hiyo mwanamke anaumia, na anaposema hataki ukewenza kwa sababu anampenda yule mwanamme na anaumia kuona ukewenza. Na mpaka Mungu ameruhusu ndoa ya wake wengi katika Uislamu, ujue hilo jambo linaumiza. Kanuni ya Mungu, kila kitu ambacho kimeamrishwa kifanywe, basi hicho kitu nafsi huwa ni ngumu kukifanya, ndo Mungu anakiamrisha ili wewe ushindane na nafsi. Kitu chochote kilichokatazwa, chochote kilichokatazwa, hicho kitu nafsi inakipenda, na chochote kilichoamrishwa, hicho kitu nafsi haikipendi. Ndo kanuni ya Mungu alivyofanya.
kwenda against.
Yes, ukiona kimekatazwa, basi nafsi ina tabia kukipenda. Ukiona kimeruhusiwa, basi nafsi ina tabia kukichukia. Ndio maana Mungu kaimiza ibada, nafsi haipendi ibada. Yaani mtu kusali anaona shida, lakini nafsi inapenda zinaa, Mungu akaikataza ili ifike mahala wewe ushindane na nafsi. Sasa mwanamke ni binadamu, anaumia. Akiona una mwanamke mwingine anahisi unagawa mapenzi yake, akihisi umegawa mapenzi yake lazima aumie. Ndio maana nasema wale wasiokuwa na imani na yakini ya dini wanakwambia mimi sitaki kuolewa mwanamke mwingine, kwa Kwa sababu anaamini unakwenda kugawa, unakwenda kushare sehemu ya mapenzi yake.
Ni kweli hapa kunahitajika kisomo maalum cha kumtuliza mwanamke ili unapokuwa unaoa mwanamke mwingine aweze kutulia. Ni kweli inahitajika hiyo au inahitaji tu kumpa elimu natosha?
Mimi sitaki kuamini sana kwenye visomo au madawa. Mimi ni tabibu, lakini sitaki kuamini sana kwenye visomo na madawa juu ya mapenzi. Sitaki kuamini sana. Mwanadamu ili akupende unahitaji kuuteka moyo wake. Ndio kitu cha kwanza. Unapotaka kuoa au kufanya mabadiliko ya kuongeza mtu mwingine katika mahusiano yako, vitu viwili. Kwanza ni kuwa mkweli. Ukitaka mahusiano au ndoa mbili zikushinde ni kupungukiwa na ukweli. Ukweli kabla, wakati na baada. Kabla hujafanya maamuzi ya kuwa na mwanamke mwingine, kwanza huyu uliye naye ndani ajue kwamba ipo siku atakuwa na mwenzake. Ajue.
Unampa taarifa kidogo kidogo.
Yaani kabla ya ndoa pale, kabla hujamuoa, unamwambia mimi principles zangu ni 1, 2, 3.
Ile mwanzo kabisa ile watakuwa kadhaa
Kwa ikitokea kaja mwingine haina maana wewe sikupendi. Anakuja kwa sababu sheria inaniruhusu na nina vitu naweza kutamani zaidi. Kuliko nimkosee Mungu, ni bora nije nioe. Kwa hiyo mkubaliane mwanzoni mapema. Ikitokea umeoa huyo hawezi kusema mimi naondoka. Lakini wakati unamdanganya kumuoa, unaambia mimi sijaona mwanamke duniani kama wewe. Mimi sijawahi kusikia mwanamke kama wewe. Mimi sifikiri kuwa na mwanamke mwingine, bora nife. Si vitu gani? Siku ukimwambia au akisikia una mahusiano mengine, hayo maisha kwako yatakuwa machungu, kwa sababu wewe umemwandaa kisaikolojia kwamba yeye hana mpinzani. Hilo la kwanza, na ndo kabla. Kwanza muandae huyu uliye naye kwamba ajue wakati wowote anaweza kuwa na mwenzake. La pili, yule unayetaka kumleta ajue uko naye mwanamke mwingine. Usimdanganye kufikia mahala ukamwambia mimi sina mwanamke, tuliachana na mke wangu. Yaani unamdanganya mliachana na mkeo, kesho na kesho kutwa anakuona una mwanamke mwingine, umetengeneza mgogoro mwenyewe. Wewe ulipaswa kumwandaa kisaikolojia kwamba mimi na mtu mwingine naishi naye. Na kuoa wewe sio kwa sababu yeye hana nafasi, hana thamani, tumegombana. Ndio maana nilisema mwanzo, usithubutu kufanya mahusiano mapya baada ya ugomvi wa mahusiano ya mwanzo. Anza kutengeneza kwanza. Ingia kwenye mahusiano mapya ukiwa salama na safi na vizuri na huyu uliyeanza naye. Yule awe anakuja, kitu cha kwanza unampa advice kwamba anapoingia mtu wa kwanza kumheshimu, kumthamini na kumjali awe yule mwanamke anayemkuta, kwamba hana mapungufu isipokuwa yeye amedondokewa na bahati ya kupatwa kuwa miongoni mwa watu wako wa karibu. Kwa hiyo wakati wa tukio hili unapaswa pia kuongea na huyo anayekuja. La mwisho, baada ya kuwa umeshaoa, ima kwa siri au kwa dhahiri, wakutanishe wote wawili, hata kama hawaishi pamoja, lakini wakutanishe kwamba mke wangu huyu ndio mwenzako na mke wangu huyu ndio mwenzako.
wote wawili.
Sisi ni familia. Naweza mimi kuumwa nikiwa kwako, huyu ana mamlaka ya kuja. Naweza wewe kuumwa nikiwa kwa huyu, tutakuja. Unaweza wewe kuumwa tukiwa kwa huyu, tutakuja. Wewe ukiumwa unatakiwa usaidiwe na mwenzako. Iko hivyo. Mimi nataka nikupe mfano hai. Mi wake zangu, mke wangu wa pili alipopata mimba yake ya kwanza, tarehe za mimba nilikuwa zamu ya bi mkubwa. Akamuomba bi mkubwa, naomba mumeo alale kwangu, niko kwenye tarehe za mimba. Bi mkubwa akaruhusu. Mungu akatupa shani tukapata mtoto. Saizi anasoma darasa la 7.
Inawezekana hii.
Kwangu mimi saizi anasoma darasa 7 mwanangu. Sio, inaeleweka sawa sawa?
Mke wa pili aliomba.
Aliomba kwa mke mdogo, kwa mke mkubwa. Bwana, mimi naomba leo zamu yangu. Amemaliza zamu kwangu, lakini mimi ndio niko kwenye ovulation.
Siku zenyewe hizi.
Kwa hiyo naomba mumeo alale kwangu. Kwa hiyo mimi muda ulipofika nakwenda kwa mke wangu mkubwa. Lakini afika kwa mke mkubwa anambia rudi kwa mkeo. Anambia kwani zamu sijamaliza? Anambia umemaliza, ila mkeo yuko kwenye ovulation. Kwa hiyo ujue uendi kulala tu, unaenda kwa kazi ya kutafuta mtoto Mwenyezi Mungu akipenda.
Mimi nikaondoka, najua mke wangu kwenye ovulation. Na wallahi Mungu alijalia alipata mimba ya mtoto wa kiume, anasoma darasa la 7
Walishirikiana wake wawili wote.
wote. Lakini hiyo sio kubwa. Kubwa ilikwenda mimba miezi 7, nikaenda Zanzibar na bi mdogo. Tukafanya kazi, imefika miezi 7 na nusu nikampakia ndege akarudi Dar. Ulipofika tarehe ya kwenda kujifungua, bi mdogo akampigia bi mkubwa, rudi dada, mimi nakaribia kujifungua. Tarehe ya kujifungua imekaribia. Akarudi. Aliporudi, siku tunampeleka hospitali asubuhi, tulikuwa mimi, mke wangu mkubwa, ai wanne.
Watatu.
Mimi, mke wangu mkubwa, mke wangu mdogo na mdogo wake mke wangu mkubwa. Tukampeleka hospitali. Hospitali akashindwa kujifungua kawaida, akafanyiwa operation. Ilivyomalizika operation, siku 3 alivyokaa pale baada ya kutolewa kurudi nyumbani, akakataa ndugu zake wasije kumhudumia. Akahudumiwa na mke wangu mkubwa mpaka mtoto akatimiza miezi 6. Bi mkubwa anamhudumia bi mdogo. Anamfulia nguo, anamwogesha maji, anamsafisha, anasimamia kila kitu, analisha mtoto kila kitu. Kwa nini? Mtoto ni wetu. Madhari mtoto ni wa mimi mume wao, basi na wao ni wa kwao wote. Hii ikapelekea watoto wangu mi ukija nyumbani huwezi kujua wanani ni wanani.
Oh.
Yaani hata ufanyeje huwezi kujua mtoto yupi ni wanani, huwezi kujua. Kitakusaidia wakimwita mke wangu mdogo tu, wanamuita Odo kwa sababu ana umri mdogo. Ndio utajua kumbe huyu ndo bi mdogo. Lakini walobaki wote wanaitwa mama. Sasa ukijua mama wanani ni wanani ni ngumu. Na bahati mbaya watoto wangu wote mimi wanafanana sura. Sasa kujua mtoto huyu wa nani ni ngumu.
Wanakaa sehemu moja?
Wanakaa nyumba moja mimi wake zangu. Alhamdulillah.
Mmeweza vipi?
Nimesema maandalizi kabla, wakati na baada.
Ndio mambo ya kuzingatia.
Ukiweza hayo, huna haja ya mzizi, huna haja ya hilizi.